Mkijana. Ndio maana wazee wengi hawakai kanisani. Kwa sababu yale wanapitia hawana mtu atawatetea. Bwana Yesu asifiwe. Mama anaongea. Na mzee mwingine ako hapa naye wa ajabu. Yeye bora amepanga mke wake 20 bob. Anamwajianga 20 bob, anamwambia jipange. Bora unga iko wapi? Anaona kweli ni unga iliwasumbua, so anahakikisha unga iko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa huko nje anacheka na watu wengi, kijana kuja, kuja. Mzee wake akiwa huko nje, wazee Bwana Yesu asifiwe. Akiwa huko nje ana mpaka wanawake wanasema haki fulani si aliolewa na mwanaume mzuri, lakini kwa nyumba, kwa nyumba, kwa nyumba. Huko nje anaongea, hata anatoa pesa anamwambia mweni anawanunulia chai. Watu huko nje wanasema haki nani lisi yako na mume mzuri. Hey, akikuja kwa nyumba anakuambia fanya kichwa namna hii. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Badilika. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko hapa na uko hapa, naomba unisikilize tu kwa muda mchache. I may not be a perfect pastor, but I want to tell you something. Mheshimu mke wako. Wacha kuona huyu mke mwenye uko naye ni kama amechapa, ni kama hana sura. Kile kinafanya mwanamke anakaa hivyo ni kwa sababu hautamweka kwenye malezi mazuri. Hakuna mwanamke ambaye si mrembo. Hakuna mwanamke ambaye si mrembo. Nakwambia ukweli. Nikukuonyesha picha ya mke wangu vile alikuwa. Alikuwa ni kama amechanganyikiwa. Ni kwa sababu ya shida. Nilipoanza kumvalisha, kumtengeneza nywele, kumpa mafuta yenye anataka, akitembea kwa barabara hata mimi nasikia watu wanaangalia nyuma. Umeachilia mke wako, umeachilia mke wako, haumnunulii nguo, haumnunulii mavazi, haendi akashuka, hata uwezi ukamwachia hata mia akienda hapo nilia kule chips. Sasa unataka anone, atanona aje? Unataka akue mweupe, atakuwa mweupe aje? Alafu unasema unaanza kwenda kwa barabara ukiangalia wengine ambao wametengenezwa. Tengeneza kwako. Tengeneza kwako. Kama mwanamume uko hapa, unaambia watu kwa barabara, wadada ya kwamba utawatunza. Kama hujatunza wako, unaenda kutunza wa mwingine aje? Tunza wako. Tunza wako kwa nyumba. Tunza wako. Hakuna mwanamke ambaye si mrembo. Hata sasa hizi unatafuta wale ambao sasa wako na saidimia zenye ziko hivi. Wacha nikwambie. Wacha nikwambie kuna mwanaume. Huyu mwenye unaona ni kama zinaenda kama chapati wa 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 wa. Ni kwa sababu majukumu ni mengi. Na watoto lazima wanyonye. Sasa umemzalisha watoto saba. Unataka akaa aje? Unataka aje? Watoto ni sita. Watakaa aje? Na usifikirie hao wengine wako hivyo ni mabox wameweka weka hapo, ni mabox. Bwana Yesu asifiwe. Chunga huyo uko na yeye. Na wewe heshimu mzee wako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kusaidia watoto. Heshimu mzee wako. Bwana Yesu asifiwe. Na muombee hata kama ni mlevi, muombee, siku moja Bwana atamuinua. Naongea na mama mkwe. Bwana Yesu asifiwe. Mama mkwe mwenye ako hapa ndani, naomba niongee pia na wewe. Umefanya unafukuza mabibi wa mtoto wako. Unawaita ni wakubwa, wamekomaa. Mtoto wako ni mdogo. Unawaita wamekomaa, mtoto wako ni mdogo. Kumbuka hivi, na wako wamekomaa, wako kwa boma ya mtu. Vile ungetaka mtoto wako msichana afanyiwe kula mahali ameolewa, huyo mwenye amekuja kwako mfanyie hivyo hivyo. Mama mkwe, nisikilize. Ukipenda mtoto wa mtu, msichana mwenye ameolewa kwako, ukampenda kama kwa wako, basi wako kule wameolewa watapendwa, watakaa maisha mazuri. Lakini umesumbua mtoto wa wenyewe, ndiye anafagia, ndiye amefanywa maid, ndiye unapigia mtoto wako Nairobi, mwambie akuje ushago, ndio aende kumlipiza azeeke kama wewe. Wacha mtoto akae na bwana yake. Wacha mtoto akae na bwana yake. Mama mkwe, wacha wewe Mfanyikazi, lakini kila mtu akae na bibi yake. Vile ulikaa na bwana yako, wacha kurudisha watoto mpaka old age. Halo, naongea na msichana ambaye ako hapa, ambaye ako na tabia mbaya, hujaolewa na unaendelea kufukuza mabibi za brother zako, au unapigia brother yako ati bibi yako nimempata mahali, bibi yako wewe, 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 achana na bibi ya brother yako, enda ukaolewe kwako. Achana na bibi ya brother yako, enda ukaolewe kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama bibi ya brother yako ako na shida, si wewe ulimuoa. Na hata ukimfukuza brother yako hata kuoa. Achana na bibi ya brother yako. Mambo ya mashtaka, hakuna mahali umeandikwa na brother yako mchunge chunge. Halo? Tunaelewana kweli? Tunaelewana kweli? Ati brother, huyu ni musembe, huyu ni nene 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 nene. Wewe enda kwako ukae wa bidii. Kama wewe ni wa bidii, mbona hujaolewa? Enda ukae kwako. Achana na bibi ya brother yako. Tunaelewana? Na wale wote mko hapa leo, nataka niwaongeleze kitu cha hatari. Uko na mzazi ambaye ako hai na umeacha mzazi wako. Saizi umenona mpaka uko 45 kg ama uko 90 kg. Na saizi umevaa nguo nzuri na mama yako nyumbani saizi amekanyaga chini. Mama yako amekanyaga chini. Na uko hapa Nairobi. Ukitoka hapa, enda ukopa hata pesa umtumie viatu, anunue viatu. Utalaaniwa kwa sababu gani? Umewasahau wazazi waliokuzaa. Mko hapa Nairobi na mzee wako, naishi Pipeline, bed sitter, nimeingia affordable. So wewe uko affordable. Mama yako hata nguo ya kuvaa hana. Ile kitanda mahali mama yako alikuzalia ndiyo analala mpaka sasa hivi. Kale kama mattress kamezeeka mpaka mama yako, ile kitanda ya mpira ndio mama analala mpaka kinaanguka usiku. Na umenona hapo na kustulia hapa. Wewe ushindwe wewe. Badilika. Saidia wazazi wako wakiwa uhai. Hata kama ni walevi, wape wakunywe, wanakunywa ya watoto wao, wacha walewe ya watoto wao. Hata kama mzazi wako ni mlevi, halikuzaa. Munaita wazazi wenu wachawi, munaita wazazi wenu vichwa ngumu. Akawa kichwa ngumu na akakulea, akawa kichwa ngumu na akakuzaa. Mbona hakukuweka kwa moto uchomeke? Mbona hakutoa hiyo mimba? Msaidie mzazi wako ngali yako hai. Saidia mzazi wako angali yako hai. Hata kama hutaki kusema amen, saidia mzazi wako. Wengine mnateseka hapa ni Nairobi kwa sababu ni machozi ya wazazi wenu. Wengine mnahangaika hamna mabwana kwa sababu ya machozi ya wazazi wenu. Wengine mnateseka hapa kwa sababu ya machozi ya mama yako. Mama yako anafanya vibarua mpaka saa hizi. Mama yako anaenda kule kwa mtoni, anaenda kuchota maji. Na wewe uko hapa Nairobi, hauwezi ukamtumia hata 50 bob. Akikupigia simu unamwambia kwani unajua pesa zinaokotwa? Angalia mwenzako muulize, ulitumia mama yako Christmas? Mwambie akwambie na umwambie ngapi. Muulize umemtumia? Muulize vile umeng'ara hivyo. Vile umeng'ara hivyo. Vile nimeamuka hivi leo. Ni tarehe 1. Nimetumia mama yangu kwa kitu. Maana baba hayuko. Na nikatumia mama mkwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Mama alinizaa na yule naye alinizalia bibi. Bwana aipewe sifa. Wakatamka wakasema kijana yangu ubarikiwe. Na mama naye akatamka kijana yangu ubarikiwe. Nitakosaje kubarikiwa? Lakini uko hapa. Yaani uko hapa. Mama yako walikula ugali na ndizi mbili. Ugali. Wamekula ugali na sukuma yenye haina chumvi. Haina mafuta. Na wewe Christmas umesuka nywele ya 3000. Umeweka kwa kichwa. Mama yako ako nyumbani anatumia ile chuma. Ili apulize moto lazima atafute nafasi. Na wewe unatumia gasi hapa Nairobi. Si umnunulie kagasi hata kamoja umpelekee. Pelekea mama yako hata kagasi moja aende atumie. Uko hapa Nairobi, mama umeweka stima kwa nyumba yako. Mama yako anatumia gari ka koroboi, wanaenda kama mganga. Ili mama yako anatembea kama mganga. Amewakiza kale kakoroboi, ameweka mafuta. Sasa lazima akashike namna hii na atembee hivi.
Na uko hapa Nairobi. Enda nunua ile sola ya mkopa sola. Ile ya Sun King, pelekea mama yako nyumbani. Pelekea mzazi wako nyumbani. Nunua sufuria hapa, tumana weka hapo kwa gari, tumia mzazi wako. Utaona vile utabarikiwa. Na yoyote ako hapa hawaongei na wazazi. Yoyote ako hapa aongelezi mzazi wake. Yoyote ako hapa apigii mzazi wake simu. Kabla hujatoka kwa hii mlango, utubu na uongeleze mama yako na baba yako. Milango yako itafunguka. Hautang'ang'ana mwaka huu. Nakwambia hutang'ang'ana mwaka huu. Lakini ukiendelea kukosa kuwaongeleza, hata nikuombee mpaka nikuwekelee mafuta mpaka nikuje nikukanyage, hakuna baraka. Maana wewe ni mtoto muasi. Halo. Hebu gusa mwenzako mwambie hiyo kitu pastor anasema umekiona kweli? Kama uko hapo ulipiga mzazi wako, ulipiga mzazi ukamtusi, enda umuombe msamaha. Wapendwa, wacha niwaambie hivi. Kijiji kimepomolewa hapo juu, si mlisikia kilipomolewa? Si ndio? Hapa Nairobi si kwenu. Kwenu ni wapi? Ni kule ID yako mali imesoma. Umekataa kuheshimu wazazi wako, si ndio? Hao wazazi ambao unachukia, kuna siku, wacha nikushtue. Saizi unasema naenda nyumbani, ni kwa sababu wazazi wako. Kuna siku hao wazazi hawatakuwa. Yule aliyekuwa anakufungulia mlango hatakuwa. Zile nyumba zitabaki peke yake na ndugu zako hawatakukaribisha. Ombea wazazi waishi, ndio waendelee kuita nyumbani, ndio waendelee kuita nyumbani. Waombee waishi. Na kuambia hata mama yako vile ako hivyo, unapiganga simu unasema naenda nyumbani, utapata mtu wa kukufungulia wengine. Wakiwa uhai waheshimu na wapee kile kidogo uko nao wakule. Vile utafanya hivyo na Mungu naye atasababisha wale watoto umezaa. Unaona wale umezaa nao watakusaidia. Umenielewa? Kama uko hapo kutumia mzazi wako kitu leo, mtumie hata 100. Wazazi hawananga shida. Wazazi, sijui kama kuna mzazi utamtumia 200 akasirike. Kunaye? Unless anajua uko na kazi kubwa na unamtumia 200. Hata asipokupigia asante wewe mtumie. Lakini hawezi akaribasi. Si ni ukweli? Wewe msukumie tu. Msukumie tu. Kuna mwingine wakati nilikuwa namtumia kakitu. Namtumia alafu anasema hii ni nini? Nikimtumia ananiambia hii ni nini? Nikamwambia ni pesa. Sasa uliona unitumie hii? Nikamwambia ndio haki. Oh, akakata simu. Sikuchoka kumtumia. Nilimtumia hiyo pesa mpaka akazoea kila mwezi anapatanga hiyo pesa. Sasa akazoea kila mwezi namtumia 100, kila mwezi namtumia 100, akazoea kwa mwezi. Mpaka akazoea kwa mwezi anapatanga 100. Sasa ikawa kwa akili yake mwezi tarehe fulani 100 iko. Yaani ikawa kwa akili yake hivi. Halo. So siku moja nikaacha kutuma. Akanipigia simu akaniambia kwa nini hukutuma? Nikamuuliza sasa si ilikuwa kidogo. Akaniambia usiache tumanga hivyo hivyo. Akaniambia nimeingia jama. Nimeingia jama na kila mwezi napeananga 50. Wewe tumanga vile unatumanga hivi. So nikaongeza. Nikafika 500, 500. Penda wazazi wako. Umenielewa? Kuna watu wanaenda kupenda wazazi wao kuanzia leo. Inua mkono kama unaenda kupenda mzazi wako. Asante. Jipigie makofi mazuri. Unaona vile mumeamua hivyo? Mwaka huu ni wetu wa mavuno. Tutavuna kuvuna. Nakwambia tutavuna kuvuna. Unajua baraka huwa zinazuiliwa na hao wazazi hao. Huyu mzazi akiinama mahali hivi aseme hivi, Mungu, kwani nilikosea wapi? Utalia ukiwa hapa leo. Mtu wa mwisho. Mtu wa mwisho ninaongeleza ni huyu. Uko hapa. Uko na dada yako na brother yako na muongei na mnaishi kijiji. Haupigii brother yako simu, haupigii sister yako simu. Unasema sitaki mambo. Enda uongee na brother yako na sister yako. Enda kusamehe. Enda kusamehe.
Ya mwisho. Kuna mtu uko hapa miaka yote hujaienda kanisani. Si mwaka huu wa Mungu. Kanisa ni nyingi, hata sio kama hii. Nyingi ziko, hata enda hata ile ya Budundu ziko hapa nyingi. Na wewe hii mwaka tangaza mzima. Si ati kila Disemba unafungia mwaka kanisani, alafu unarudi kwa nyumba. Mwaka huu utangaze SDA iko hapa juu, enda. Lutheran iko hapa, enda. Catholic iko hapa, enda. Tafuta kanisa na wewe uendange. Toka kwa hii tabia kusema mimi ni SDA na uendangi. Mimi ni Mkatoliki na uendangi. Mimi ni New Life na uendangi. Kuanzia leo tangaza, na kuanzia leo nenda kanisani. Usiongoje sasa umetoa meno nje na umewekewa pampers ndio unaita pastor, hatutakuja. Hatutakuja, mimi siwezi nikakuja. Sasa unaona ni ita pastor, siwezi nikakuja. Tuite saa hizi kuja ungali uko na meno. Kuja kanisani ungali uko na meno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimemalizia pale. Lakini kuna mtu ameelewa kitu. Naomba inue mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi mwenye dhambi, uliondoa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, ukaliandike kwenye kitabu cha uzima. Mwaka huu natamani nianze na wewe, nimalize na wewe. Maisha yangu uyaongoze, maisha yangu uyaongoze, maisha yangu uyaongoze, uyatakaze jinsi upendavyo. Kwa jina la Yesu nimeomba na nitakuamini. Amina. Sasa kile tutafanya, chenye ninafanya leo, Mungu akusaidie, kwa sababu kuna watu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitawapaka mafuta kwa mikono yao, na Mungu mwaka huu utakuwa mwaka wao wa baraka, kwa sababu yule ajui atajua, yule anajua atajua tu. Biblia inasema katika kitabu cha Samueli wa kwanza 16, Bwana akamwambia 16:7. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama mwanadamu angaliavyo, maana wanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Ndipo Yese akamuita Abinadabu akamjitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. 11. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama, anachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Macho mazuri, naye alikuwa mwekundu mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umutie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamkujilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Nguvu ya mafuta. Kuna watu mmekaa Nairobi miaka mingi, hauna nyumba nyumbani. Umekaa Nairobi miaka mingi, haujaipata kazi. Umekaa Nairobi miaka mingi. Wale mliokuja na wao wamefanikiwa, umebaki. Wale mliokuja na wao wamehama kijiji, umebaki. Leo hii ni saa ishara ya kwamba kuna roho ilikutupa kwenye msitu. Na leo hii ningeomba nikupake mafuta, utoke mahali ulitupwa, urudi kama Daudi, ulete ushindi kwa familia yako. Haiwezekani mama musaliwe kwa familia watu ambao wanakaa na shida zinafanana.
Brother yako ni watchman, wewe unauza miwa, sister yako anafanya kazi ya nyumba, ule mwingine ni makanga na ule wa mwisho ni mrefu. Kuna kitu kilifanyika. Si ni ukweli wapendwa? Leo nakupaka mafuta kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Utachomoka kama Daudi na kwenu utakuwa wa kwanza kumjengea mzazi wako nyumba nzuri. Utakuwa wa kwanza kununua gari kwa familia yako. Utakuwa wa kwanza kununua plot hapa Nairobi. Utakuwa wa kwanza kuwa na biashara kubwa hapa Nairobi. Maana utatoka kwa msitu na Goliath ambaye anatesa familia yenu utakuwa umemwanguza kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ni wewe unayetenda. Nashukuru kwa sababu unaenda kutenda. Pokea sifa na utukufu kwa maana wewe ni Mungu. Kwa jina la Baba na Mtakatifu naomba na kuamini. Amen. Sasa tutafanya hivi. Lakini si lazima. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia moyo wako utaki mafuta, si lazima. Hapa si lazimizangi mtu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utakaa kwa kiti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna wakati nilikuwa napeana last year. Nilikuwa napeana Holy Communion. So nilikuwa na mna crepes. Crepes ni ile wine. Ile wine ya si mnaielewa ile Catholic wanatumianga hiyo. Ina divine, inakaa kama damu. So nikamwaga kwa vikombe. Wakati nilikuwa nimeombea nikipea watu, nikaona watu wakiangalia, kwani hii damu nyingi wanajinjanga nini? So mawazo ya mtu, kila mtu ako na vile anaelewa. Lakini ikiwa unatamani, nitaanoint mkono wako na Bwana atakutendea. Na kutoka hapo ndio tutapeana kile ambacho Bwana ametupea, na hivyo ndivyo Bwana atatenda. Baba, katika jina la Yesu Kristo, haya mafuta yaweke roho mpya ndani ya mtu. Kwa jina la Yesu Kristo nimeyatakasa na kuamini. Sasa unasimama hivi na unakaa tu. Unakuja na unarudi kukaa tu. Mkono wako tu. God bless you. Kuja tu, unakuja na unakuja. Tunaanza na hapa mbele, kule nyuma tusimame tu. Hapa mbele tu. Alafu ndio tuende huko. Nyinyi kuja hivyo tu. Watu wazima tu peke yake.
Sasa ule mwambie wafungulie, kama ni hapa watokee njia ingine. Wakiingia na wakiingia watatokea wapi?
Simuonyesha watu wale wanaenda ndio tuchukue. Yesu ni muweza. Yesu ni muweza. Ni muweza. Enda hivi. Muweza. Yesu, Yesu ni muweza. Yesu, siwaonyeshe waende hii side. Yesu ni muweza. Nenda mutajirike, muwe matajiri wakubwa, mjenge manyumba, muwe na biashara kubwa. Bwana awabariki muendapo mwingiapo, milango yenu Bwana aifungue, madirisha yenu ya mbinguni Bwana yafungue.
Baba wa mbinguni awabariki. Naomba sasa watu wote wapite kwa hii laini, wasipite hapa katikati. Mungu akubariki. Neema ya Bwana Yesu, milango yako ifunguliwe, madirisha ya mbinguni. Mungu akubariki. Tukuje haraka please. Mungu akubariki. Barikiwa zaidi. Milango yako ifunguliwe, hakutakuwa na mikosi. Bwana atakubariki na baraka za mbinguni, baraka za Ibrahimu, baraka za Isaka na Yakobo, baraka za Ibrahimu, baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Tukuje haraka. Baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo, baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mungu akubariki na baraka za mbinguni, baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Tukuje haraka. Baraka ya Ibrahimu, Isaka na Yakobo, tunakuja haraka please. Baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mungu akubariki na baraka za mbinguni, akufungulie malango, akufungulie madirisha. Hautawahi lala njaa, hautakosa. Bwana afanye milango yako. Mungu akubariki, akufungulie njia zote zilizofungwa miaka mingi. Bwana akufunulie hazina zake za mbinguni, akutende mambo makubwa, akuondolee aibu. Bwana akujenge maisha yako. Bwana akutawale maisha yako, akuinue viwango kwa viwango. Tukuje haraka jameni. Akuinue viwango kwa viwango. Ukipaka unatoka tu. Mungu akuinue viwango kwa viwango. Abariki uzao wa tumbo lako. Bwana akutende miujiza ambayo haijawahi kuwako kwenu. Bwana afanye milango yako iwe wazi. Chochote unagusa kinabarikiwa. Mungu apigane na wanaopigana na wewe, atete nao wanaoteta na wewe. Bwana akupe baraka za Ibrahimu, ulinzi wa Ibrahimu, maisha marefu. Bwana akupe afya. Yesu akutawale maisha yako, akupe afya. Hakutakuwa na mauti kwa familia yako, hakutakuwa na kifo kwa familia yako. Watoto wako watasoma, wataenda majuu. Bwana afungulie milango ya international, baraka za mbinguni. Mungu akumwagie baraka, ukose mahali pa kuweka. Baba yangu akutende mema, akuinue viwango kwa viwango. Mwaka wa mavuno, uvune, uvune popote ambapo utakuwa. Chochote unagusa kinakuwa, chochote unagusa kwa mikono kinakuwa. Neema ya Bwana Yesu. Wengine mupate scholarship ya watoto, wengine mupate scholarship ya watoto, ndoa za heshima. Mungu awabariki na biashara kubwa kubwa. Wengine muwe na masupermarket, mwingine mfungue makampuni zenu. Bwana Yesu akumbuke familia yenu mahali mnatoka, roho ya kununua mashamba. Wengine muwe na magari kwa barabara, biashara kubwa kubwa. Bwana, wengine muende ng'ambo, mupande ndege wengine. Bwana awape afya njema, awape vipawa. Mungu awabariki. Baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ahadi ya Bwana aliyomwahidi Ibrahimu akahitimishe kwa maisha yenu. Baba yangu aliye mbinguni awakumbuke. Mwaka uwe mwaka wa baraka, mwaka wa mafanikio, mwaka ambao wa kufutwa machozi, kilio na mahangaiko kimekwisha, milango yako imefunguka. Kule ulifungiwa umefunguliwa, kule ulifungiwa umefunguliwa, kule ambapo ulifungwa umefunguliwa. Mungu amekukumbuka maisha yako kuanzia leo, hautakosa chakula. Please. Wapite ile side.
Reverend, mwambie Mungu watengeneze njia wenye watapita.
Sasa huyu anasimama hapo na control nini hapo? Ubarikiwe kimasomo. Bwana akuinue. Mungu akurejeshee mali na fedha. Mwaka huu ni wako. Uvune. Mama nenda uvune. Vune baraka nyingi. Aibu za miaka zimeondoka. Wale waliokudharau imeondoka. Leo ni mwaka wako wa kuvuna. Mwende mvune. Nimewapandia kwa imani. Bwana awatangulie. Yesu awatangulie. Roho wa Bwana yu juu yangu. Nimewapaka mafuta leo hii. Kila vifungo, hata aliyekuroga, hata aliyekulaani, hiyo laana imekatika. Hata aliyeongea mabaya, aliyeenda kwa mganga kwa ajili yako, imeisha. Hiyo yote imeisha kwa jina la Yesu. Imeisha, imeisha. Yale yaliyokutesa yameisha, yale mahangaiko yameisha. Si Mungu akukumbuke, si Mungu akubariki, si Mungu akutengenezee njia, si Mungu akuinue, akukutanishe na baraka, akukutanishe na ushindi, akukutanishe na neema, akukutanishe na baraka kubwa. Bwana Yesu akuinue, Bwana Yesu akupe baraka, baraka kubwa za Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Enda haraka. Baraka za Ibrahimu, Isaka.
Na Yakobo siwe juu yako, agano la Bwana Mungu juu yako. Yesu akubariki. Wengine vipawa vifunguke, mukutane na yeye kwa maono. Bwana awatende mema, hakutakuwa na mahangaiko, hakutakuwa na kilio. Milango imefunguka, madirisha yamefunguka, Bwana amekukumbuka. Twende haraka bwana, naomba hasa mmoja hapa studio. Bwana atende miujiza mikubwa zaidi na kubariki. Ubarikiwe ukitoka, ubarikiwe ukiingia, ubarikiwe ukitoka, ubarikiwe ukiingia. Nguvu za Bwana Yesu juu yako. Kuna uchawi kwa familia yako, hakuna uganga kwa familia yako. Mwaka wa mavuno, muende mfune, mfune baraka, mfune ushindi, mfune neema. Bwana awape mavuno, Bwana wa mavuno awape mavuno, Mungu wa mavuno awape mavuno. Nenda mfune baraka nyingi, mukafune, enda mfune baraka nyingi. Chochote mutagusa kitafanikiwa mwaka huu, chochote mutagusa kitafanikiwa. Naona mkiinuliwa, naona mkibarikiwa, naona mkinunua manyumba, naona biashara kubwa, naona kazi kubwa, wengi wakienda mbali, Bwana akiwainua, akiwatakasa, akiwafanyia makubwa. Aibu zimeondoka, madharau yameondoka, kukataliwa kumeondoka. Kwa hiyo mafuta mushinde vita, kwa hiyo mafuta mushinde vita kama Daudi akashinda vita, akaleta ukombozi kwenye familia yake, akaleta ukombozi. Goliato aliyekalia maisha yao akaangushwa kwa kijana mdogo. Magonjwa yameangushwa, laana zimeangushwa, mapepo yameangushwa, majini yameangushwa, kila kitu cha giza Bwana amekiangusha. Leo hii amekupangia mema kwa jina la Yesu. Bwana amekupangia mema, mema ya Bwana, mema ya Bwana. Amen. Mema ya Bwana, mupate mema za Bwana, mema ya Bwana, baraka za Ibrahimu.